Kwa maana wengi wanakimbilia kwa hawa wasio na mafuta na nini na maji, wakizani kwamba ni wa Mungu. Hapo ndipo wengi watakapopigwa na kuangamia. Hakusema watakuja watu wakitumia mafuta na maji ndio watakuwa waagiza. Alisema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa maana watakuja kwenye mtembeo sawa sawa na unapoamini wewe kwamba ni Kristo. Hawezi akasema kwamba mimi ni Kristo akafanya vitu nje na akili yako inavyoamini. Atakuja kwenye mtembeo ule ambao akili yako inaamini kwamba hiki yes ni Kristo, kumbe sio Kristo. Hivi akija mtu sasa mimi ni Lameki hapa fanani na mimi, mtamuelewa? Nifahamu si ndio? Atatokea hapa mtu ambaye ukimwangalia huyu ni Lameki mtupu, lakini kumbe si. Kwa sababu ili kazi ya kudanganya lazima afanane na unayemfahamu. Ndio maana akasema atadanganya wengi, ila naoshawasi msimfuate. Unajua tunafikiriaga watu akitumia mafuta ndo wa kipepo. Wewe. Unafikiri sana ni mjinga kiasi hicho? Ni mpuuzi kiasi hicho? Aibue wa mafuta tu, wa maji tu. Unajielewa? Unajua unachokifanya? Anataka kuwakamata watu na waibulie mtindo mmoja. Hata Bamedi tu mwenyewe avage nguo moja, ana nguo nyingi. Tena ananuaga za kisasa kila siku fashion mpya ili apendeze zaidi. Shetani atafanyaje? Hana mbinu mpya. Unapoamini yupo, akishajua umejua yupo, anaondoka. Anaenda sehemu ambapo najua hayupo, kumbe ndo amekaa pale. Kwa sababu gani? Akili yako. Ndio maana waambia usifuate maneno au mkumbo, msikilize Roho aliye ndani yako, ndiye kiongozi atakayekuelekeza.